Hajatambulisha mchezaji alivyowekwa pale na Leuzi, mjadala umekuwa mkubwa, comment zimekuwa ni positive sana, watu wanasifia sana.
Msaidie simu.
Tutegemee kuona jezi ambazo zitakuwa bora sana Afrika.
Yes. Ubora wa Simba ndio huu na ukubwa wa Simba. Tunapoamini klabu bora katika bara la Afrika lazima ifanye mambo yako kwa ubora uliokuwa hali ya juu. Naamini hata Simba wakati wanakwenda kuingia contract na mtu wa jezi kwa maana Jerut, walijaribu kutafakari na kuangalia vitu vingi sana, kuona namna ambavyo huyu bwana anaweza kuendana na ubora wa klabu. Kupitia CEO wa Simba Madam Zubeda alijiaminisha na akajiridhisha kwamba Jerut kupitia CEO wao Rwegasila wakaamini kwamba ana uwezo mkubwa wa kuivalisha moja katika timu bora katika bara la Afrika. Leo hii hakuna mtu ambaye aliyebeza, na kama ingekuwa ngumi tunasema zile jezi ni pambano la utangulizi, bado main card.
Kwa hiyo ni utangulizi tu, mna test tu vitu zipo zenyewe.
Yes. Kwa mara ya kwanza jana, Mungu ushahidi, maneno yananisikia. Nimepokea simu kutoka kwa watu wa Yanga 60 hawapungui, wanahitaji kuona jezi za Simba na wanahitaji kununua jezi za Simba kwa ubora wake.
Kisugu. Watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, lakini sio wale ambao tunawafahamu.
Yupo mmoja.
Katika wale kwenye ile list yako.
Yes, yupo. Yes, yupo.
Yupi?
Yuko kijana mmoja, sio vizuri kumtaja jina ila nitataja sifa zake.
Yupoje huyo?
Anapenda sana kuimbaimba.
Atoka Fumao.
Sijui unasema wewe sio.
Fumao tu. Kwa hiyo msimu kwenye jezi wananchi wajipange. Hapo au walishachana yule nani Kisugu. Tuwe ndugu yao yule wanatengeneza jezi.
Sheria Ngoi.
Sisi tunachokiamini kama nilivyosema awali, ile ni pambano la utangulizi. Wanasimba wakae kwa kutulia, jezi zinakuja zenye ubora mkubwa.
Sharasha. Umeziona? Unasema ubora mkubwa umeziona?
Mavara huwa mimi sibahatishi, unajua kwenye zungumzo.
Sasa unasema jezi bora umeziona?
Mavara leo kama ni husika na jezi anatoka mbele za watu, anaongea ninyi waandishi wa habari kupitia maiki zenu na kamera zenu kwamba jezi hizi tulizozitoa ni kwa ajili ya mazoezi, na ndio maana nikasema kama ngumi basi haya ni mapambano ya awali, lakini siku zote kwenye ngumi kuna kitu kinaitwa main card.
Kwa hiyo mna test mitambo tu pale.
Yes, tuna jezi bora na tuna wachezaji bora. Lakini niseme jambo moja tu. Leo niko hapa na nimekuiteni kwa ajili ya kumfundisha mtu mmoja anaitwa nani? Nazareth, unamuita nani? Nazareth Upete. Yaani leo waandishi nimekuiteni ili nipeleke somo na kumfunza mdogo wangu Nazareth Upete.
Upete tena? Upete kafanyaje tena?
Upete tena.
Kijana wako yule bwana amefanyaje tena?
Ameakanyaga.
Mmoja katika vijana Upete na mkubali katika uchambuzi ni yeye. Lakini kuna muda mwingine Upete asije akaropoka katika watu wafanye vitu research.
Sikiliza Kisugu.
Upete ni mchambuzi, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Ndio. Na commentator pia.
Leo Upete ameshindwa kung'amua. Upete amekubali kuingia kwenye propaganda za kusema kwamba Singida umetoa mchezaji bure umempeleka Simba Jonathan Sowah. Upete. Leo Farahani Kiamba ameingia kwenye propaganda hizo amezikubali. Sasa mimi najiuliza hao ubora wao uko wapi?
Kwamba sio wa bure.
Sasa leo nawafundisha. Wende wakafanye research, kuna timu inaitwa Al Nassr Benghazi kutoka Libya. Hawa ndio walikuwa na haki zote za kummiliki Jonathan Sowah.
Kisugu.
Tulia Mavara.
Kisugu. Wao wamesema wametoa bure.
Tulia. Tulia Mavara.
Wenye mchezaji wao.
Kwa makubaliano maalum.
Ndo.
Mavara, mimi natoa elimu ujue. Mimi natoa elimu.
Sawa, ndio tunaenda point kwa point.
Na hapa elimu yangu namkusudia Nazareti Upete, hapa elimu yangu namkusudia Farahani. Kwa nini nawakusudia? Kwa sababu hawa ni watu ambao ukiwafundisha wanafundishika.
Wengine hawafundishiki.
Siwezi kumzungumzia Hansi, mimi hawezi kufundishika.
Memko kwa hiyo.
Nilichosema kuna timu inaitwa Al Nassr Benghazi ya Libya ndiyo yenye mamlaka ya kumiliki mchezaji alikuwa anaitwa Jonathan Sowah.
Unanichosha.
Kwa atulie.
Jonathan Sowah alikuwa Singida kwa mkopo na uangalizi ambao ndani ya mkataba wake walikubaliana kati ya Al Benghazi na Singida kama mchezaji ana uwezo wa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja baada ya miezi 6.
Hii mbona mpya?
Waandishi nanyi mnachangia kutengeneza propaganda kubwa kwenye mpira wetu wa nchi hii. Leo kama mimi Kisugu najaribu kufanya research, najiridhisha, nyinyi iweje waandishi mnaingia kwenye propaganda, mnathibitishiwa, mnaambiwa Jonathan Sowah amepelekwa Simba. Sasa ngojea kabla hatujaangalia mkataba wa Jonathan Sowah kutoka Al Nassr Benghazi ya Libya, tuangalie akili zetu za kawaida za saa 7 tu.
Tupe hizo akili za darasa 7 sasa.
Singida Black Star wanashiriki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF mwakani. Ndivyo?
Ndivyo.
Ukiwaangalia Singida katika akili ya kawaida, wanapokwenda kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika, akili ya kawaida wanahitaji kufanya vizuri, wanahitaji kwenda kufanya vibaya.
Vizuri.
Vizuri.
Sasa kama unahitaji kufanya vizuri, na kuaje unampeleka kwa mtu ambaye anaoshiriki katika mashindano hayo hayo bure?
Sawa Kisugu.
Mavara, tuliza akili yako unapoongea na Kisugu.
Akili yangu imetulia.
Achana na huyu Jones huyu.
Nimefanyeje tena?
Moja katika watu wa wale wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti, Jones yupo.
Yumo pia. Achana naye wewe. Mimi nimetulia Kisugu.
Leo Mavara lazima tuzungumze. Jones lazima tuzungumze ukweli. Nimesema tulete akili ya kawaida. Singida wanashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mategemeo ya Singida kufanya vizuri. Singida wana mahusiano gani na Simba kiasi kwamba wachukue mchezaji bure wampeleke wapi?
Simba.
Simba.
Sawa Kisugu, tumekuelewa.
Acha tulia Mavara, kama anakuuma vumilia. Kuna mengi nataka kuyazungumza katika haya.
Ila soa Kisugu si limeisha?
Tanzania inapotoshwa.
Limeisha. Limeisha.
Watanzania wanaingizwa kwenye propaganda za mpira.
Wamekuelewa Kisugu.
Leo nataka kuzungumza na kutoa ushahidi yoyote wa Singida. Akibisha aje. Ushahidi ninao, yuko mchezaji kapelekwa bure Yanga.
Mchezaji tena.
Nani?
Yes.
Mchezaji nani?
Kutoka Singida.
Nani?
Siko na mchezaji katangazwa jana, sijui juzi.
Mwenda. Kama jana ni Mwenda.
Yule ambaye alikuwa kwenu.
Juzi Max.
Si Mwenda kana nini? Ni Mwenda.
Leo Simba Sports. Na nawaambia wana Simba, Jonathan Sowah tumemnunua, waachane na propaganda hizi.
Tuweke nukta sasa.
Kabla ya kuweka nukta, mmemnunua na kati barua Singida nasema wamewapa kwa makubaliano maalum.
Nimesema mimi, nimezungumza, nimetoa mifano iliyokuwa hai tena midogo tu. Aje mwamba yote athibitishe kwamba alikuwa na mkataba na Singida, autoe.
Kwa pale kwa anacheza bila mkataba.
Nimesema mkataba wa miezi 6. Wao si wanadai mkataba wa miaka 2 na wakatangaza thamani yake bilioni 2. Waje na huo mkataba wa miaka 2, waje.
Kisugu umezitoa wapi hizi?
Mchezaji wa Al Nassr Al Benghazi ya Libya, ambayo kwenye ligi ya mwaka jana nafikiri itakuwa imeshika nafasi ya 4 au ya 5.
Benghazi.
Yes. Mchezaji aliyotoka bure Singida kwenda Yanga kweli yupo, ni Izra.
Ndo alipewa bure.
Na hii sio mara ya kwanza.
Ndo wa bure.
Faisal Salum kwa mara ya kwanza kabla hajacheza ligi ya nchi anakwenda kusajiliwa Singida, ametumwa barua, imetumwa kuja Yanga bure, kwa sababu yako mahusiano ya karibu kati ya Singida Black Star na Dar es Salaam Young Africans. Nani anakataa?
Kwa nyinyi ndio mmeenda kubomoa.
Mlezi wa Singida ndio mmoja katika baraza la wajumbe wa klabu ya Yanga wanne.
Nzuri.
Wana mahusiano hawana mahusiano?
Sawa, familia.
Nukta inaishia hapa.
Sawa Kisugu.
Nukta na mailizi hapa.
Maliza Kisugu.
Kama yuko mwamba na uwezo wa kutoa uthibitisho kwamba Jonathan Sowah alikuwa Yanga, mpaka hao wachambuzi utwala ujue
Chambuzi twala hao.
Wachambuzi swala tu.
waje au tuite press tukae mezani tujadili.
Sawa Kisugu. Bana Kisugu, tuame hapo sasa. Jana mmeanza Ndio yule mchezaji mliomtambulisha, ndio yule wa nani? Yule wa bahari kusogea au ni mwingine?
Bado Sheikh, vyuma vipo.
Kwa ile trailer.
Na taarifa nilikuwa nao sasa hivi nilikuwa nazungumza, vijana wamepitia Ethiopia. Wametoa salama. Toka Ethiopia wanakula ndege, ngoma inaanguka Misri. Leo ukweli ushajulikana.
Kweli gani?
Ziko propaganda zilikuwa zinasemekana kwamba Simba hawana pesa. Lakini ndio timu ya kwanza mwaka huu kwenye ligi ya NBC. Ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania kula ndege kwenda kukaa pre-season nje ya nchi.
Nyinyi hamna tofali. Hamjachangia, hamchangii. Hawa wadhamini wenu wanaweka nani ya kutosha Kisugu? Tunaongea kama familia.
Moja, unajua mwanadamu bwana kwenye maisha hawezi kufanya mabaya yote. Kuna mambo mengine mpongeze sana. Mimi nawapongeza sana wale mabwana kuweka tofali.
Unawapa kongole.
Nawapa kongole kuweka tofali.
Mkienda mbali mkaanza kusema tu bakuli.
Kwa sababu endapo lile tofali lisingewekwa, endapo lile tofali lisingekuwepo, naamini hakuna mchezaji yote Dar es Salaam Young Africans mwaka huu angesajiliwa.
Kwa hata Pacome mikataba singeongeza. Akina Ezra nani asingeongeza. Hata Konta singemleta.
Sasa leo ndio nataka nikwambie Mavara, tulia akili yako.
Ndio nataka nitulize hapo.
Kuna mchezaji mpaka sasa hivi wameshakubaliana kila kitu, anasubiri mpaka afike ndio asaini kwa sababu hela bado anakusanya kusanya.
Ha? Kabisa. Wanasubiri za tofali.
Yes. Na sasa vijana wametoa, ngoma imekata.
Nyinyi?
Sisi tuna mo. Sisi tuna mo. Na sisi nazungumza mpaka sasa hivi na waandishi wa habari kwenye akaunti ya Simba mzigo umeingia bilioni 13.
Bilioni?
Bilioni 13.7.
Za nini hizo?
Rushine.
Bilioni 13.7. Mzigo upo, umesoma.
Mzigo upo. Sio lazima mchangie, sio shida zenu.
Kampuni ya Jerut mkataba miaka 5 bilioni 38. 8 igawa mara 5 unapata 7.1.
Hesabu kumbe zimo Kisugu. Watu wananiambia darasa 7 hesabu zimo.
Betway wameweka bilioni 20 igawanye mara 3 unapata kama 6.7. 6 ukijumlisha 7 13. 7 ukijumlisha 1 8. 8 13 13.8. Ni bilioni 13.
Siko lecture sasa wa chuo sasa wewe. Kwa hizo hesabu tu.
Hatuweki tofali wala udongo sisi.
Wadhamini tu.
Kisugu, watu wanasemaje? Kipindi kile mlimleta mzungu mkatamba sana. Huyu Rushine huyu. Mmemtazama vizuri kwa mfano scouting sawa sawa Kisugu. Sio kala yale yale.
Mimi sikutegemea ubora uliokuwa nao Mavara kwenda kuuliza swali jepesi kama hili.
Ha, kumbe
Moja katika klabu zinazozungumziwa katika bara la Afrika ziko 5. Moja katika hizo 5 ni Mamelodi Sundowns.
Exactly. Tuko sawa.
Sasa leo kama Mavara unashindwa kujua ubora wa mchezaji ambaye ametoka Mamelodi Sundowns, lakini pili ni wafundishe kina Nazareth waseme kwenye media zao, waseme akina Upete kwamba katika Afrika katika timu yenye wachezaji wengi ni Mamelodi Sundowns ambayo imewatoa wengi kwa mkopo.
Basi mpumzishe basi Kisugu.
Rushine moja katika beki bora katika bara la Afrika, Rushine.
Umemtazama tazama wewe Kisugu mwenyewe ushamwona kwenye baadhi ya mechi.
Yes. Yes. Yes.
Yaliomo yamo.
Tumemchukua Che Malone Fondoh. Watu wakasema beki wa kawaida.
Na Kuta Yeriko.
Simba wakapiga mpunga US Alger.
Simesha sana naye.
Tumechukua mzigo USM Alger.
Mzigo wa kutosha.
Tulimleta beki anaitwa Inonga Baka
Varane.
Varane, kwa ubora wake tukauza FC nani wale nani? F Farabat.
Basi. Mkapiga hela.
Simba tunachukua wachezaji wenye quality.
Kwani wao hawachukui wenye quality?
Wao wakitaka wenye quality wenye kwetu. Wamechukua moja katika beki bora hivi sasa katika bara la Afrika inavyosemekana.
Wanakujaje kwenu?
Nisikilize Mavara.
Wanakujaje kwenu hata ubingwa wenyewe hamchukui Kisugu?
Inavyosemekana Mavara, inavyosemekana beki bora wa Afrika Mashariki na Kati ya kushoto, mbavu inayocheza mpira wa kisasa kabisa. Yawezekana pia wakamchukua wao. Lakini kapitia Simba miaka 11 siku 12.
Wewe 11 kama kawaida. Kwa nini Kisugu wanabebaga sana kule kwenu?
Moja, mimi naamini kwamba Simba tunakuwa na wachezaji bora.
Ambao wenzetu wanaona ubora wao pia wanakuja kusajili kutoka kwetu. Kwa ndio maana sababu wao kila kilala kiamka angalia wachezaji wetu waliokuwa bora. Lakini Dar es Salaam Young Africans si wachezaji tu Simba kuona bora. Lakini hata pia management wanaziona management za Simba ni bora. Na ndio maana kuna muda wakaja wakamsajili Senzo Mazingisa. Walisajili kusajili. Baadaye wakaona ubora wa Simba, wakaja kumsajili Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo anabeba na kila mtu.
Kuna muda walitaka kuleta pia form kwangu. Wanisajili nikamwambia nyinyi wacheni.
Kisugu hapana. Wao usajili ukawe nani pale Yanga sasa?
Influencer.
Ungana na kina Godi. Bwana msimu hata kutambulisha mmesuasua sana, watu waliingia nani ubaridi.
Klabu kubwa waikurupuki katika kutambulisha wachezaji.
Wakasema tajiri alisema bilioni 80 sawa. Mbona kama mnasuasua Kisugu?
Klabu kubwa ili kumtambulisha mchezaji taratibu zote zio zimefanyaje?
Kama mlikuwa
Zimekamilika.
Zimekamilika. Mpira ni mchezo wa kuingia na mchezo wa kufanyaje? Wa kutoka. Huwezi ukamuingiza mchezaji aliyekuwa hujajua nani anatoka.
Okay.
Kwa hiyo Simba kama klabu kubwa tunafanya utaratibu kwamba Che Malone Fondoh anatoka, Rushine anaingia.
Mashine ya kazi, yani mna repress tu.
Juu ina clash, chini ina Devela.
Juu?
Ana clash, chini ana Devela. Ni mchezaji pekee ana historia nawaambia wana Simba. Namba ambayo hawezi kucheza uwanjani ya goalkeeper peke yake.
Sugu.
Namba ambayo?
Sugu.
Namba ambayo
Hawezi kucheza, ni goalkeeping peke yake.
Nyingine zote lazima.
Zote anacheza. Mwamba lazima kulia, mwamba lazima kushoto.
Shabalala anazima, anaenda
Mwamba lazima midfield ya chini, mwamba lazima midfield ya juu.
wacha wewe.
Ukimweka pale striker mbele usiache.
Sasa Kisugu, simnge eneo la goalkeeping, kwani kama pesa ipo mngeenda pale kwa Diarra yule, mmoja magolikipa bora kabisa. Na
Tumwache goalkeeper bora wa ligi ya NBC.
wenzeni si wanavunja, wanawachukua wenu.
Nisikilize basi, nisikilize shekhe. Tumwache goalkeeper bora wa ligi ya NBC. Tukamsajili nani?
Diarra.
Mbona mmeacha beki bora?
Goalkeeper bora nani kwenye ligi ya NBC?
Saizi mwenye clean sheet Kamara.
Kwa hiyo ukiulizwa hata mtoto wako kati ya Kamara mwaka huu, ngoja twende taratibu, twende taratibu. Unajua mimi nataka twende taratibu. Leo wala sina waka, nimeamka vizuri na ndio maana wala sitaki kupanic leo.
Una mudi zako, una mudi zako.
Leo wewe mtoto wako anakuuliza, baba Mavara, kwenye ligi ya NBC mwaka huu goalkeeper gani bora?
Kamara.
Anachezea timu gani?
Simba Sports Club.
Wote kimema ndio kutajia magolikipa wengine, tunaye Kamara na anatama naye.
Anasaidia kusaidiana, aenda akasaidiane.
Wako magolikipa Kitanzania tuwasaidia nao. Yuko mwamba mmoja tutamtangaza muda sio mrefu tumuongeza pale. Sikupi hiyo kodi.
Kuna mwingine?
Yes.
Na nasikia nyinyi mnaromba wachezaji wakiendaga kenda kule Yanga kama wa click vile. Labda mwenda tu kidogo. Mdude.
Tunalo mbaya sisi.
Mnafanya ubaya bwela, wengi wanaoenda kule wanapigwa benchi. Benchi hiyo wa click vizuri. Alafu thank you zao wanatoa kwenye hapo.
Mimi naamini hiyo ni mitazamo. Mitazamo, mitazamo tu hiyo. Lakini sisi kama Simba tuko vizuri, tunajipanga ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.